Serikali imeamua kujenga vituo 44 Tanzania. Awamu ya kwanza kwa mkoa wa Mbeya vilikuwa vituo viwili, Ipinda na Ikuti. Nyie mmepewa milioni 500 na Ikuti walipewa milioni 400. Leo nilipokuwa naangalia hiki kituo cha afya, nimelinganisha na hospitali ya mkoa mpya fulani, hospitali ya mkoa. Yaani kuna mikoa hii mipya mipya hii ukienda, ile ndio hospitali ya mkoa ambayo nyie mnaita kituo cha afya. Yaani unafurahi hata kuona. Naipongeza sana kamati iliyofanya kazi. Yaani kamati yenyewe imeingiza makada na makamanda. Kumbe mkikaa katika mambo haya itikadi mnaweka pembeni. Hongereni sana. Yaani nilikuwa nasema ingekuwa Ipinda inamegwa iwe wilaya mpya, ile ndio hospitali ya wilaya. Msije mkasema amesema kutakuwa na wilaya mpya. Kwa hiyo kwa kweli niwapongeze sana wananchi. Nilikuja wakati ule mlikuwa mmeanza nyinyi wenyewe na hela za WaterAid. Mlianza kujenga jengo lile la wale watu wapata ushauri na saa, lakini baadaye tukafanya maamuzi na kupatiwa hizo fedha. Lakini kilichonigusa ni ushiriki wenu wananchi, mmechangia kwa kiasi kikubwa sana. Yaani umoja wenu, nguvu zenu, muda mliotenga, fedha mlizochanga, hiyo ndio serikali inayohitaji kwa wananchi, kwamba nyinyi na nyinyi lazima muwe sehemu ya kushiriki hata kama serikali inatoa fedha. Na kweli tumeweza. Leo zile milioni 500 tungetangaza kwamba apatikane mkandarasi, ungesikia shughuli yake pale. Leo ningekuja kukagua hizo kajengo kamoja na nusu, halafu maneno mengi, kazi hamna. Lakini mkoa wa Mbeya tuliamua tutumie force account. Kituo cha Ipinda kimekuwa cha mfano na kituo cha Ikuti, na imechukuliwa itekelezwe Tanzania nzima kupitia Ipinda. Nyie mnaweza msiwe mnajijua. Mwenyekiti wa kamati, umeifanya Mbeya wewe na watu wako na wananchi wa Ipinda na Ikuti tusomeke Tanzania nzima. Na Waziri Jafo alitangaza. Kwa uzoefu tulioupata mkoa wa Mbeya, kituo cha Ikuti na Ipinda, natangaza rasmi vituo vyote vya ukarabati na fedha zitakazotolewa tutumie force account kama ilivyofanyika Mbeya. Mbeya oye! Kwa hiyo nawapongeza sana, na katika hiyo tumepata majengo mengi. Wodi ya kina mama. Nasikia wagonjwa walikuwa wanalazwa 50, sasa watalazwa mpaka kufikia 200. Tuna jengo lile la kupokea wagonjwa pale limekarabatiwa vizuri, wodi ya watoto, maabara nzuri ya kisasa, mochwari nimeiona pale, sitaki kuisifia sana maana ukisifia tena mochwari wakati mochwari iko nzuri pale, nimeona jengo la upasuaji la kisasa, lakini kubwa, hela mliopewa mmeongeza kitu cha ziada. Nimeona nyumba ya mganga, lakini mmeongeza wodi ya watoto. Hongereni sana, haikuwemo kwenye bajeti kabisa, lakini nyinyi kupitia force account mmeweza kujenga njia za kupitisha wagonjwa na kweli zinapendezesha. Na nyie mnijua kwa sababu huku mnamvua sana, sasa ile nani inasaidia wagonjwa kupita.
Fanya haraka mwanangu, usije ukachelewa shule.
Mama, maziwa yangu hapo wapi?
Kwani hujayachukua?
Eh.
Mme wangu, nani kanywa maziwa ya mtoto?
Maziwa?
Ha?
Hii nini tena jamani?
Wapi wapi?
Ah, maziwa yangu.
Ah, mme wangu, si bora ungesema tukanunua mengi. Sasa mtoto atakunywa nini tena jamani?
Mke wangu, hata mimi napenda maziwa ya Asas. Ongeza idadi.
Maziwa, maziwa.
Haya, shule, shule.
Tumia Asas, maziwa halisi ya ng'ombe kwa furaha na afya bora ya familia yako.